E bana, pia kama utakumbuka vizuri kabisa, mshikaji wetu Chege Chigunda juzi kati aliibiwa akaunti yake ya Instagram na wale mashabiki zake wakawa wanamtolea povu yule Hacker, au vipi? Baadaye mshikaji wetu Chege akarudishiwa password zake akapiga kimya, au vipi? Asa, kwani page ya Chege Chigunda Insta ina thamani gani?
Akaunti yangu mimi ina thamani kubwa sana. Yani thamani ya akaunti yangu ni mimi mwenyewe na kazi yangu. Kazi yangu inategemea akaunti yangu ile, kwa sababu formation yenyewe imebadilika. Instagram imekuwa na support ku promote kazi zetu. Sasa unapokuwa una hack akaunti yangu unanirudisha nyuma, yani unasababisha mimi habari zangu mimi zichelewe kuwafikia wale watu ambao wananitazama mimi. Thamani yake siwezi kuimagine ni how much, lakini najua ina thamani kubwa sana. Hawezi kununua mtu akaunti yangu, siwezi kuiuza kwa sababu haitanisaidia. Nikiuza nikichukua ile hela haitanisaidia, kwa sababu nitatumia hela alafu nitatafuta akaunti tena, nitaanza moja, itakuwa ni mchezo wa kuigiza. Ni haifikii thamani ya akaunti yangu, haifikii bado, kwa sababu thamani ya akaunti yangu sio eti kitita cha hela. Thamani ya akaunti yangu, unajua ndogo nyingi ni bora kuliko kubwa moja. Kwa hiyo ndio maana naona akaunti yangu ina thamani kubwa kuliko hiyo milioni 50 uliyoitaja.
Okay. E bana, pia Chege katuchana jinsi ambavyo amejipanga ili asipigwe tena page yake.
Nimewekea security kali tu, nafikiri hawezi kuihack tena. Na kitu kingine kibaya zaidi, akili yangu na mawazo yangu inajua nani amehack, lakini najaribu kutumia busara kidogo, ndio maana nipo kimya na niliwapromise watu kwamba nitamweka mtu alohack account yangu open, lakini busara imetawala kwenye kichwa changu, ndio maana bado niko kimya. Huenda naweza nikamtaja au nisimtaje vile vile, kwa sababu mimi nimeshatokewa na matukio mengi ambayo nimeyamaliza mimi mwenyewe kimya kimya bila mtu mwingine kujua, na siyamalizi kivibaya, nayamaliza tu kumuonyesha mtu kwamba usirudie tena, na kile ninachokifanya kwake kweli hawezi kurudia. Kabla sijaanza kumfuatilia yeye aliprove kwamba mimi ni mwanao na nilikuwa na feel nikuletee password yangu mwenyewe tuonane uso kwa uso, lakini sijui hata utakuwa unanitazamaje, kwa sababu mimi nilitumwa na nililipwa. Mtu aliyenituma pia ni mtu wako wa karibu, mimi pia ni mtu wako wa karibu, kwa hiyo chukua tu akaunti yako na nini na nini. Lakini source ilikuwa ni kupitia mtu, kuna mtu yuko karibu yangu, yeye ni wa jinsia ya kike, yeye anampenda, kwa hiyo akajikuta yani anavyoongea na yule yule anaongelea akaunti, kila anavyoongea na yule yule anaongelea akaunti yangu, akajikuta karudisha password. Mimi nimepokea password yangu, sijawahi kumjibu, kanitumia kwenye namba ya kawaida, sio WhatsApp. Sijamjibu, sijamuongelesha, sijampigia, sijamtafuta. Kwa hiyo ni ameishia hivyo yani. Lakini naamini ni busara ndio inafanya tuendelee kudumu. Alafu ushahidi wa mimi kusema namjua, nina ushahidi asilimia 98, bado mbili. Inawezekana asilimia 2 zikanikosti sana.